Nilikuwa nataka usikie hiyo story vizuri ya huyu mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Yesu akienda kuteka maji. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa ametoka mbali na alikuwa amechoka masaa ya saa 12. Kwa hivyo alipofika mahali pale akatulia, na wanafunzi wake, maana walimtazama wakaona wako na njaa, wakaenda tauni kununua chakula. Bwana asifiwe sana. Na walipoenda kununua chakula, yule mwanamke alipokuja akamkuta Yesu mahali pale, wakawa na mazungumzo na Yesu. Yesu akamwambia ya kwamba mimi ndiye maji ya uzima, na utakapokunywa maji haya hautasikia kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke akashangaa, maana alikuwa amejua sasa amepata mtu. Bwana atusaidie sana. Na niseme ya kwamba Yesu ni mtuliza kiu. Haleluya. Yesu ndiye mtuliza kiu ya maisha, ndiye mtuliza kiu ya mambo yale tuliyo nayo, na Yesu ndiye mtuliza kiu, na Yesu ndiye mtuliza viu vyote tulivyo navyo katika maisha haya. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke wakiendelea tu kuongea na Yesu, Yesu akamwambia ya kwamba enenda ukalete mume wako, na akasema sina mume. Na Yesu akamwambia ya kwamba na hata ule uko naye sio wa kwako. Amen. Akamwambia uko na wanaume watano na hata ule uko naye kwa sasa kwa nyumba sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ule mwanamke aliposikia mtu anayejua mambo yake yote, haleluya, alitoka mbio akaenda kuambia watu, njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Njooni muone mtu ambaye ameambia siri zangu zote. Njooni muone mtu ambaye ananijua na sijawahi kutana na yeye tena. Haleluya. Jioni ya leo tumekuja kushiriki nanyi huyu Yesu anayekujua vizuri. Haleluya. We have come to share Jesus with you. Haleluya. Kushiriki na wewe huyu Yesu, Yesu ambaye anakujua vizuri, Yesu ambaye anakujua tangia ulipozaliwa, Yesu ambaye anakujua tangia ulipoingia katika tumbo la mamako, hata kabla mamako ama wazazi wako hujapata mimba yako, Yesu alijua utazaliwa. Haleluya. Tumekuja kukuletea huyu Yesu asiyefichika jambo lolote katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kuwaletea huyu Yesu anayekujua mpaka siri yako ya ndani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu anakufahamu mpaka tuchochoro twako. Bwana apewe sifa. Huyu Yesu anakujua hata jinsi unavyowasa, hata jinsi unavyotembea, hata kila umekusudia kufanya jioni ya leo, Yesu anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiye tumemleta jioni ya leo, tumekuja kukushirikisha na kukukumbushia kwamba huyu Yesu anakujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anakujua vizuri, anajua mateso yako yote, anajua hali unayopitia, anajua shida zako zote, anajua matatizo yako yote, anajua hali zako za kimaisha. Huyu Yesu anajua, na ndiye tumekuja kushirikisha jioni ya leo ya kujua ya kwamba huyu Yesu ambaye unamkataa, huyu Yesu ambaye unakaa mbali naye, mpendwa, Yesu anakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu anajua jana hukula. Huyu Yesu anajua watoto wanahitaji fees. Huyu Yesu anajua kila unachohitaji, kila unachopitia Yesu anajua. Mpendwa, haijalishi unapitia nini, haijalishi ni hali ya maisha imekusonga, haijalishi ni hali ya fedha imekusonga, haijalishi mume amekuwa shida. Oh, haleluya! Haijalishi watoto wamekusumbua. Mpendwa, nimekuja kukuambia ya kwamba jioni ya leo Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua. Hata wewe mwanaume unayetaka kutafuta Vizuri. Na akamuuliza maswali mingi, lakini Yesu akawa patient kumsikiliza, akamwelewa na akamjua vizuri, na alikuwa anamwenda tukona tukona, aone kama atapata kitu hiyo jioni. Haleluya! Lakini Yesu alijua moyo wake na alijua kile anahitaji. Nilikuwa naangalia katika macho ya kiroho, naona ule mwanamke alipokuta Yesu ako peke yake kwa kisima. Oh, na tena ni masaa ya jioni, hata anainama akimwambia, "Unajua hii kisima, hii kisima ilijengwa na wa mababu zetu." Akitafuta njia ya kupenya amfikie Yesu, lakini akakuta ni wrong number. Yesu angefikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule kujidawanda kwake, hata kule kumtafuta na sauti ndogo, hata kule kutengeneza sauti, oh, ingekuwa sauti nzito kama yangu. Oh, Yesu, nimekuja kuchota maji, nabadilisha sauti, lakini Yesu akajua hizi sauti ya ukweli ni sauti ya kutafuta anasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kukutangazia jioni ya leo, Yesu anakujua. Hata uto sauti zako unabadilisha badilishaga, ukikutana na wanaume wa watu unakanyaga na staili hukuwa nayo. Bwana atusaidie sana. Wewe mwanaume ambao unakutana na wanawake wa watu ama na wasichana wa watu, unaanza kuzifanya kujifanya. Yesu anajua, maana Yesu hafichiki. Wacha kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatangaza huyu Yesu asiyefichika jambo lolote, Yesu ambaye ni mkweli, Yesu ambaye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambaye anajua, Yesu ambaye anajua. Yamkini ni huyo mtoto wako amekusumbua siku nyingi. Oh my God. Yamkini ni huyo mzee wako amekusumbua siku nyingi. Pengine mzee alienda siku nyingi hata hujui alienda wapi. Naomba wale wazee wamepotelea Namanga warudi nyumbani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Warudisha nyumbani in the mighty name of Jesus. You go back to your families in the mighty name of Jesus. Tuwaregesha kwenu manyumbani katika jina la Yesu. Na kile kimekufunga tunakifungua jioni ya leo. In the name of Jesus. Nguvu zote za uganga zimewafunga. Mara ya kuzimu ambayo imewazuilia kwenda kwenu, mara ambayo imewazuilia kupenda wake zenu, tunawafungua kwa jina la Yesu. Tunawarudisha kwenu in the mighty name of Jesus. Nataka shetani unisikie mahali huko. Wewe ambao umefunga mume wa mtu, wewe ambao umefunga mume wa mtu, hakumbuki hata kwao. Hakale ya mamo shantala mama mamo za nguvu za giza zikashindwe katika jina la Yesu. Na nena kufunguliwa, na nena kuwekwa huru in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu habadiliki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Mtuliza kiu. Hiyo kiu yako ya kutamani bangi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kiu yako ya kutamani pombe. Hiyo kiu yako ya kutamani sigara. Hiyo kiu yako ya kutamani wanaume. Hiyo kiu yako ya kutamani wanawake. Hiyo kiu yako ya kutamani kwenda kwa wachawi. Njoo kwa Yesu. Wacha kwenda kwa wachawi. Yesu anatuliza kila kiu, anakuondolea kila kiu. Hiyo kiu huwezi ukafanya biashara bila kwenda kwa waganga. Yesu anakuambia njoo, nitakuondolea hiyo kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kiu ya kutaka kujiunganisha na mambo ya kishetani, toka katika jina la Yesu. Yesu ni mtuliza kiu, ni muondoa kiu yote, haijalishi uko na kiu aina gani. Najua nilishangaa mtu mmoja akisema, we, mimi ile mapepo niko nayo siwezi lala bila mwanaume. Kwa nini? Eh? Kwa nini? Kwani wewe si mwanamke kama wengine? Hiyo pepo itoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza, maana Yesu anaweza toa yote. Yesu ni mtuliza kila kiu. Hiyo kiu ya kusikia huwezi lala bila mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anakuondolea. Na Yesu anajua uko nayo. Wewe ndio umekaa toka kwake. Yesu anajua uko na hiyo shida. Yes, anajua wewe ndio umekataa kuja kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anakuita usiku wa leo. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Yesu anakuita mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuita. Yesu ambaye
Yes.
Akajua tabia zake mbovu alivyokuwa akitenda, akajua makusudi yake, akajua mawazo yake. Haleluya! Yesu akajua, na nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu anakujua.
Yes.
Hata hiyo magendo unafanyaga ya kichini chini yako, oh, hikarababo shantarababo.
Aha. Yes. Oh, thank you,
Oh, rimashantara mama maza.
Thank you,
Huyu Yesu ni Yesu mwaminifu.
Yes.
Huyu Yesu ni Yesu mwenye uweza. Washakaria mayantarabo. Yesu mwenye nguvu zote. Yesu anakuita jioni ya leo, njoo kwa Yesu uokolewe.
Yes.
Yeye ndiye daraja tu.
Yes.
Oh, haleluya!
Yes.
Yeye ndiye daraja.
Yes.
Hautapita kando kando.
Yes.
Hakuna shortcut.
Hakuna.
Hakuna shortcut.
Hakuna.
Hakuna shortcut ya kwenda mbinguni. Ikasantarabo.
Yes.
Hakuna shortcut, mpendwa. Kwa Yesu hakuna shortcut. Ni lazima ujipeleke wewe mwenyewe.
Hakuna.
Ni lazima ujipeleke wewe mwenyewe.
Yes.
Kama vile yule mwanamke alivyoenda kukutana na Yesu kisimani, Yesu akamtengeneza, Yesu akambadilisha.
Yes.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe utukufu.
Amen.
Nashukuru Mungu maana ana kipendeleo. Mungu wetu ana kipendeleo.
Kabisa.
Haijalishi ni kabila gani.
Eh.
Mungu wetu ana kabila.
Hamna.
Mungu wetu ana kabila.
Hana.
Ana mfupi, ana mrefu, ana mnono, ana mwembamba.
Yes. Yes.
Ukija kwa Yesu vile ulivyo, Yesu atakupokea.
Yes.
Maana yeye ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Maana yeye ni Mungu anayetupenda.
Yes.
Maana yeye ni Mungu anayetupenda. Njoo kwake Yesu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru Mungu wetu, maana angalii kimo, angalii masomo.
Angalia.
Haleluya.
Amen.
Angekuwa naangalia masomo, pengine singekuwa nimeokoka. Angalia uko na digrii ngapi, angalia umefika klasi gani, lakini ukija kwa Yesu jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, Yesu atakutengeneza, Yesu atakuokoa, atakubadilisha.
Yes. Yes. Atakutengeneza. Yes.
Haleluya, atakubadilisha.
Amen.
Huyu Yesu asiyeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyu Yesu asiyeshindwa.
Yes.
Wakasantarabo.
Thank you, Jesus.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningependa tusongee karibu tunapoenda kumalizia, tukimwambia Bwana unatujua, Bwana unatuelewa, unajua maisha yetu, unajua mioyo yetu.